Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiwaogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala hata kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Katika safari tulio nayo, yupo ambaye anatembea pamoja nasi, yupo ambaye anatuwezesha. Sasa unaona mambo haya Mungu alizungumza na Yoshua baada ya Musa amekufa. Mungu anamwambia Yoshua, safari ya Musa ilikuwa ndefu. Wakati Musa ameambiwa apeleke wana wa Israeli katika nchi ya ahadi, Biblia inasema kwamba safari ilikuwa refu, mambo yalitokea njiani ya kuvunja moyo, kukatisha tamaa. Sasa ikafika wakati Musa kwa umri wake akafa. Sasa kuna maneno Mungu anasema kwamba iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiwaogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana yuko pamoja, kwa Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe. Wiki iliyopita kama mbili tatu, nilikuwa nimeambia watu, kama mlikuwa kwa maombi, nilikuwa ninaomba nikikataa roho zile zinazotumwa kuleta madawa kwa njia. Kama unaweza kumbuka, niliombea kitu hicho. Na hili swala nilikuwa nimeliona wakati mmoja usiku kwamba kuna watu huwa wanaenda kwa njia wanarusha dawa ili yule anayepita abebe, labda kwa mawazo wanajua shida labda walizo nazo, yule ambaye atavuka achukue shida hizo ama achukue hizo balaa zao. Inafanyikanga hivyo. Sasa wiki iliyopita tulikuwa hapa maombi, tunakujanga hapa kila saa 11. Sasa baada ya kuja saa 11 tumeomba, ninaenda nyumbani. Ikafika kwa njia, ilikuwa ni njia tu kwa hiyo wall ambayo karibu na mzee Mwita wa Nchama hapo. Nafikiri mnaona hiyo wall, hiyo plot iko hapo ni ya William. Sasa kuna kanjia kanapita hapo, huwezi pita popote, lazima upite hapo. Sasa kufika hapo nikaona maji yamemwagwa cross ya barabara, na nikafungua, ilikuwa nikagiza, nikafungua simu nikaangalia, kwenda kuangalia nikaona kuna pesa zimeachiwa hapo, coins 10 10 hizi zimemwagwa hapo across kwa barabara. Nikakumbuka kwamba nakumbuka lile swala uliloliombea wakati fulani, ndio haya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Rili sasa kabisa ninaiona sasa. Sasa wazo likakuja nichukua hizi sarafu, nikaona hii hata haina value. Unajua shilingi ngapi ngapi walikuwa wameweka? 10 10. Nikaona hii haina value, cha kufanya hapa ni kuomba. Nikakanyaga, nikasema kama kuna chochote walikuwa wameweka kiharibike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hata nikapiga picha kwa simu, nikataka nitume kwa wall, nikaona labda haitaonekana ama labda mwingine akiona anaweza kukosa kuelewa ni nini. Nikasema tukikutana nitawaambia. Kwa hivyo kuna mambo kama hayo tutayapitia. Vitu vipo kama hivyo. Sasa katika somo la leo, haya ndio mambo ambayo tunaambiwa tusiogope. Bwana Yesu asifiwe. Hata uyaone, Mungu yupo pamoja na wewe. Haleluya. Kile ambacho umekusudia. Sasa nilipopiga hatua, nakutana na watoto wanaenda shuleni Kubwaye au shule ya primary, nikawaona, nikatembea nikiangalia, acha nione kama na wao wataona zile fedha. Kufika pale nao kweli wakasimama. Sasa sijui kama waliziokota na wao, nafikiri watoto wale walienda nazo.
Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu kwamba nilipokanyaga nilisema chochote. Unajua Mungu ametupa neema kubwa sana. Kuna mambo mengi tunayaharibu. Hata wewe wakati unaomba kuna mambo mengi unayaharibu. Bwana apewe sifa. Unayaharibu. Ndio wanabaki kushangaa, mbona yale ambayo tulikusudia yamfanyikie? Tumepanga kwamba mwezi huu tuone mambo kwake, mbona hayajatokea? Kumbe hawajui yale maombi unayoomba kuna vitu unaharibu katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo unayaharibu. Sasa haupaswi kuogopa. Hili somo linaweza kuja karibia lile tulilopita Jumapili, the faith that moves mountain, imani inayovunja milima. Inaweza karibiana pamoja, kwa sababu linatuambia tusiogope. Maana tena ukiwa na imani haupaswi kuogopa, unapasa kusonga. Kwa hivyo tunakuwa tunaambiwa, wakaambiwa kwamba msiogope. Ndio hiyo saba. Musa akamwambia Yoshua machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowaapia baba zao ya kuwa atawapa, nawe utawarithisha. Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo, kwa nini tunaambiwa tusiogope? Kwamba sio sisi wenyewe. Ndio unaona wakati mmoja Gehazi, wakati wakiwa Washami wamezingira nyumba ya Elisha wakiwa na Gehazi. Gehazi anaenda kufungua asubuhi aende nje. Ilikuwa asubuhi, nafikiri masaa yale alikuwa ni kama 5 morning. Sasa Gehazi anafungua mlango aende nje, anapata wamezingirwa na jeshi la Washami. Biblia inasema kwamba mafarasi, wapanda farasi wamezingira compound yao. Sasa jamaa akarudi ndani, akafunga mlango, akamwambia Elisha, bwana wetu, tutakufa leo, tutaangamia. Katika macho ya mwili kweli ameona jeshi limezunguka compound yao. Sasa ni nini ambacho Elisha alifanya ajue? Alimwomba Mungu akamwambia, Bwana, ninakusihi mfumbue macho aone wale ambao wametuzingira. Bwana Yesu asifiwe. Najua unaweza kuwa Mungu anakulinda, unaweza kosa kujua. Mungu amekuachia ulinzi, unaweza kosa kujua. Lakini Mungu alipowafungua Gehazi macho, akaona kumbe ndani yao kulikuwa na ulinzi mkubwa kuliko ule wanaouona kule nje. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ndio mimi nasema kwamba akaona magari na farasi yaliyo mengi kushinda yale yako nje. Kwa hivyo tunapojifunza hapa tunajua tusiogope. Wakati Mungu ameleta neno hili asubuhi, labda kuna mtu anapitia hali ya kuhofu katika maisha yake. Labda maneno ya watu wamesema, wengine wamesema hautamaliza mwaka huu, wengine wamesema tutaonana, lakini nataka nikwambie Mungu ako pamoja na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kile wanachokifanya, unajua Mungu wetu, na kama kuna vitu Mungu huwa anajaribu kuona, ni wale watu wanakuambia tutaona utafanyaje, utakuja kutuomba, kutusujudia, utakuja tu. Mungu anasimama. Tutakuwa tunaenda andiko la pili, nasema Yoshua 1 mstari wa 9. Yoshua, naomba 1 mstari wa 9, 1:9 inasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe. Kuna kisa kimoja nilikiona. Mchungaji mmoja alikuwa amesimama sana akiomba. Kila mipango ambayo adui alikuwa anapanga, anapopanga accident, jamaa huyu alikuwa na nguvu sana. Unajua, unapokuwa katika sehemu kuna mambo unayaharibu. Ndio maana wakati unaishi katika kijiji fulani, Mungu amekupa wewe ni Mkristo, umeishi eneo fulani, unajua kuna uwezo fulani, kuna mambo fulani yanaweza kuharibika kupitia kwako wewe unayekaa katika maeneo hayo. Sijui kama unaweza amini hivyo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Pale umetupa, ndio maana Biblia inasema pale nimekupa kukanyaga, nimekupa uwezo wa kumiliki eneo hilo. Haleluya. Kuna mambo yataharibika kwa sababu yako. Mambo gani? Mambo ya ufalme wa giza. Kama labda ni mauti yamekuwa kitawala katika maeneo hayo, ukiishi pale, wakati unaomba unasema Bwana, naharibu roho ya mauti, hutaona mauti. Haleluya. Sasa mchungaji huyu alikuwa na uwezo, alikuwa ni mwombezi mkubwa, alikuwa na kanisa, kanisa lilikuwa linaendelea. Sasa watu wale wa Freemason wakasema tutaharibu hili kanisa, maana likiwa hapa kuna mambo yetu linatuzuilia. Wakawa wanatuma maagent, wanaenda watu wanatumwa, wengine wanatumwa kama wana wake tu, anakuja kanisani. Unajua hata kanisani kuna watu wanatumwa ni maagents, anaweza tumwa kwa kanisa. Mimi siku moja imeshawahi kunitokea, kuna dada moja alishawahi kuja hapa kanisani. Kumbe lengo lake hakuwa amekuja kuabudu pamoja nasi, alikuja na mikakati yake. Naamini tulikuwa na viongozi wengine. Siku moja alinitumia ujumbe kwa simu yangu. Sasa ujumbe aliotuma akaniambia, Pastor, mimi kweli kila ninapolala wewe ndio ninaota sana. Nakwambia from my experience, sio kitu cha kuficha. Tunaona wewe umekuwa rafiki yangu. Sasa nikamsikiliza tu kwa message, nikamjibu, nikamwambia hayo mambo unayoyasema hayo si ya Mungu, huyo ni shetani. Naomba uje kanisani nikuombee. Akasema utaomba watu wakisikia. Nikamwambia wewe kuja tu, nitajua vile nitakuombea. Hiyo ilikuwa ni siku ya Friday. Saturday kweli Mungu akamleta kanisani. Nikaita viongozi fulani kwamba tunaomba tukutane kanisani saa 2. Tukakutana hapa kanisani. Wakati huo tulikuwa kwa hiyo jengo ambayo ilikuwa ndogo. Nikaanza kuomba, akasema na kuamuru ewe pepo, mtoke mtoto huyu. Maana mambo ambayo tuliona, uliza Chacha Foto atakwambia, mtu alikuwa anaruka ena magoti kutoka chini mpaka juu, anarudi anagonga chini. Kumbe kuna spirit, kuna kanisa walikuwa na abudu lile la Rachel Maria. So unakumbuka watu vile wanagonga miguu chini mpaka unasikia ni greda, yani ni mtu lakini unasikia. Sasa tulipoanza kuomba nikamurisha zile roho ambazo zilikuwa ndani, kumbe alikuwa anatumika kama agent. Nikaanza kusema kwamba sisi tunamtumia huyu kwa makanisa kuangusha makanisa. Unajua mtu anaweza kuwa anatumika pasipo kujua. Sasa nikaamrisha ile roho, binti yule akafunguliwa. Baada ya kufunguliwa hakuwahi kurudi kanisani. Nikajua mission yake alikuwa amekuja angushe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa maagent wakawa wanatumwa kwa yule mchungaji ili lile kanisa lianguke, linaharibu maeneo, kazi zote zinazofanyika pale za watu wale, mchungaji anaharibu. Jamaa alikuwa ni mtu wa maombezi, Alikuwa anaomba wakati wanatuma tu, Mungu amemfunulia, anaomba, anaambia kuna watu watakuja. Anaamka anasema kuna watu wamekuja, lengo lao sio zuri kuja kuabudu hapa. Hivyo siku moja pepo likamwingia mtoto yule mchungaji, alikuwa anaenda chooni. Kwa maana wakati mmoja nikasema watu wengi tuna choo lakini hatuziombei. Wengine wanasema pastor, hata choo kweli? Nenda uombe kwa choo. Kuna spiriti zingine zinakaa chooni. Umeshawahi kusikia hiyo? Hata huna habari. Kuna roho zingine zinakaa chooni, zinakusubiri. Wakati unaenda tu kujihudumia pale, linapata nafasi. Sasa zile spirit zikakaa chooni. Sasa mtoto yule mchungaji alipokuwa anaenda chooni kujisaidia, yale lile roho likaingia. Unajua wakati unatafutwa, wakiona hawatakuweza, watakutafuta kupitia hata kwa watoto wako. Ndio unaona adui akiona akikufesi hata kuweza, atakuja kwa watoto wako. Ndio maana leo hii watu wanasema haya, hata watoto wa wachungaji, ona jinsi wamekaa. Usiwahi kulaumu hiyo, ni adui anatafuta kila njia kuataki nyumba ya huyu mtu. Bwana asifiwe. Unaweza pata mimi ni mhubiri mzuri sana, lakini watoto wangu ndio wanalala kwa mitaro. Mpaka watu wanashinda kula, kwa nini huyu ni pastor lakini ona watoto wake? Shetani atatafuta njia kama utaelewa. Akiona hata kupata wewe, anazunguka hivi. Atakutafuta kwa watoto, lengo lake ni wewe anatafuta. Atakutafuta kwa mke wako, mke wako anaweza kuwa against na wewe mpaka ushangae. Ama mume wako kama ni mhuduma, mume wako awe against na wewe mpaka ushangae. Kwa nini? Kumbe kinachotafutwa ni wewe. Wakatafuta. Sasa siku moja huyo binti akavamiwa. Kurudi kanisani, si yeye ni mtoto wa baba. Sasa baba yuko pale ameketi, mtoto anamwendea, anaenda anaenda, anafika, anashika baba, kumbe anataka amkumbatie, aachie zile spirit ambazo zimeingia kwake. Jamaa kuona vile mtoto anakuja amebadilika, akaanza kukemea. Lile roho likasema kwamba tumetumwa, tumeingia kwake, tuje tukuvamie. Jamaa akaomba, akawa hizo roho zikavunjika. Bwana apewe sifa. Sasa wakaona huyu mtu tutafanya nini? Tumejaribu kila njia, hatutaweza. Nataka nikufundishe kisa hiki kitakusaidia. Sasa wakaona cha muhimu, mtu akauawa. Wakaenda wakaua mtu, wakamleta, wakaingiza kwa choo. Ile nilikwambia hata choo ni ya kuombea. Sasa choo chake walipoingiza mtu kwa choo, wakaenda wakatoa taarifa. Kuna watu wana vyoo vya choo, unaweza pata ni zaidi ya kimoja. Sasa kimoja, unajua watu kama hao wakiwa na nia wanatumia mtu mara nyingi wa karibu. Kwa mfano kama wale watu tuna wafanyikazi, mtu ananunuliwa, anasema hichi tutakooperate, tushirikiane, tufanye. Maana wanachotaka ni kwamba waangamize yule mtu ili kila alicho nacho kisiendelee. Sasa mtu akauawa, wakaleta wakaweka kwa choo moja ya yule mchungaji, yeye hana habari. Wakapiga ripoti polisi kwamba kuna mtu ameuawa na yupo katika choo. Mchungaji ameua mtu, ameficha katika chumba chake fulani cha choo. Hebu chunguzeni mwana. Maaskari wakaenda, watu wa DCI wakaenda kupekua pekua, wanaambia watu fungue hicho. Unajua wakati askari wamefungua, wana information, si kwamba hawana, wana information tosha. Sasa wanasema hakuna kitu. Sasa mchungaji anaambia fungueni tu, fungulie tu waone. Kwenda kufungua kweli, mtu aliuawa, yupo katika chumba. Na hapa ni nini kinachotafutwa? Bwana Yesu asifiwe. Kile amebeba ndicho kinatafutwa. Maana sasa wametafuta katika njia zao, wameona cha kufanya ni hichi, wakamchukua kweli, evidence ndio hii, mtu amekutwa kwa nyumba ya choo yake, anaulizwa haujui hii choo si iko kwa compound yako? Mtu anawezaje kuweko hapo pasipo kujua?
Jamaa akakamatwa akapelekwa kwa koti, kesi ikaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninachofundisha ni kwamba usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nasema hata ujapofikishwa mabarazani usiogope, Mungu bado atafanya nini? Atakutetea. Ndipo mimi natuambia. Sasa jamaa akafikishwa court, mashtaka yakasomwa, kesi ikafanywa kweli, wa exhibit ndio hii, mtu alipatikana kweli amekufa, ameua, yeye ndio aliua. Ikatolewa rule ni afe, auawe, mada. Hiyo ilikuwa ni kesi ya mada. Sasa rule ikatolewa, kumbe watu wale wana support tu, maana ili huyu mtu ni mbaya, ameendelea kuua watu. Jamaa, amri ikatolewa, judgment ambayo ilitolewa na yeye auawe. Ngoja uone vile Mungu anavyopigana. Sasa siku ile ya kumnyonga, unajua kuna kinyongo ambacho unaweza unyongo na kamba ama wengine kukata shingo. Sasa yeye aliwekewa ya kunyongwa na kamba afe, wakaandaa sehemu. Jamaa akatolewa, amefungwa pingu, akaenda akavalishwa kitu kwa shingo, kwa uso, ili usione ni nani. Wakamwelekeza, wakampandisha pale. Sasa Mungu alipofanya muujiza, wale watu ambao walishika kamba ile, walienda washike kamba wamwekee kwa shingo, kuna shoku ilitokea pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jamaa wanapo stretch mkono washike ile kamba waingize, shoku ikatokea kama umeme, ikawapiga wakaanguka pale chini. Sasa walipoanguka wanaangalia, wanashangaa, kwani hii ni nini leo? Mbona mambo yamebadilika? Hao wakaona yawezekana hao hawajui kazi yao, wakaletwa sasa tena wengine wenye nguvu, walifikiri labda wao walishindwa, tena wengine wakaja kwenda kushika kamba, tena shoki ikawapiga. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema hapana, hii mambo si kawaida. Ni nani huyu anapigania huyo mtu? Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu. Haleluya. Sasa iliposhindikana, wakamwambia tumeona Mungu unayeomba ni Mungu wa kweli. Jamaa akasema, si mimi niliwaambia mambo haya mmeniwekea, mimi sikuhusika. Nilipoona mmekataa, mmenishtaki, mmenihukumu, mimi nilijua mtetezi wangu yu hai. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hata na wewe kuna mambo ambayo yanaweza yakawekwa, lakini Mungu anasema do not fear. Haleluya, atakuwa pamoja na wewe, atakutetea. Kuna mambo ambayo unaweza sema, unajua kuna watu wengine wakati unasema hapana ndio wanasema ndio. Wakati unakataa ndio wanasema ndio. Nani wakati huo atakayesimama pale? Ni Mungu atakutetea. Kwa hivyo Mungu akatetea yule jamaa, akarudi kwa huduma, huduma ikaendelea, Mungu akainua sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, unaweza ukapitia changamoto nyingi katika maisha haya, katika familia. Lengo ni nini kinachotafutwa? Ni wewe, kwamba wanaona wewe. Unajua kuna mtu visionary, mbeba maono yupo katika huduma, kuna mbeba maono katika familia, kuna mbeba maono. Ndio unaona katika familia ya kina Yusufu. Kwa nini Yusufu anauzwa kwenda Misri utumwani? Kanauzwa kwa sababu gani? Kako ndio kalikuwa na maono. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue hili mzazi, watoto wako kuna mtu atakuwa na maono. Hata kama utakuwa na watoto 10, kuna mtu atakuwa na maono katika wale watoto. Bwana asifiwe. Sasa Yusufu kalikuwa na maono. Ndio maana wakati mmoja kanaambia ndugu zake, ndugu zangu, naona tulikuwa tunafunga miganda shambani, mganda wangu umeruka, Yenu imekuja kuisujudia. Ni maono Mungu amempa, anaambia ndugu zake, jamani, ona hii ndoto ambayo nimeota. Wakati mmoja tunapaswa tujifunze kwamba si kila maono utaambia kila mmoja. Haleluya. Wengine watatumia yale maono wakupige, wakufinyilie. Sasa Yusufu kana moyo safi, kanawaambia nimeona tunafunga miganda shambani, wangu umetoka, yenu imekuja kuisujudia. Ndugu zake akasema, sasa wewe utatumiliki wewe bwana, acha, acha, acha kiburi chako Yusufu. Unaona, hiyo ni ndoto ya kwanza. Ya pili, kanaota, anawaambia nimeona mwezi na jua na nyota vimekuja kunisujudia. Wakati hivyo kanaongea, ni mdogo yeye, kuna wale wakubwa. Nasema sasa wewe utatumiliki sisi na baba na familia yetu, acha wana. Sasa inaendaje? Lakini Biblia inatuambia Yusufu hakakuogopa, kalijua kile Mungu ameweka ndani atakitimiza. Bwana Yesu apewe sifa. Najua maono mengi ambayo Mungu alikuwekea hata ukiwa kuna watu Mungu ameweka maono ndani yao, hata saa zingine ilikuwa ni miaka mingi nyuma lakini hayo maono kama Mungu akishakusudia yatatimia. Hata upitie changamoto zipi, yatatimia. Haleluya. Sasa inafika siku wanaenda, baba yake anamwambia pelekea ndugu yako, nenda uone pale wameenda kuchunga, ende waone. Jamaa kanaenda, ni kadogo tu kanatumwa, labda kalibebea ndugu zao chakula, kaende kuwaona. Walipokaona kwa mbali wakasemezana, yule bwana wa ndoto ndio yule anakuja. Sasa wakasema, wakaweka plan, acha tumuue tuone hizi ndoto anazozisema zitakuwaje. Wakati una maono hata waja, Biblia inasema kwamba mbeba maono hafi. Haleluya, haleluya. Maono uliyobeba hautakufa, lazima yatatimia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa wakaanza kusemezana, ndio yule anakuja, acha tumuue tuone hizi ndoto zitakuwaje. Lakini pamoja na ile plani yao, mmoja akawaambia, kijana mmoja alikuwa anaitwa Ruben, akawaambia afadhali tusimuuze, tusimuue, tumuuze. Maana kuna watu walikuwa wanafanya biashara ile ilikuwa inaitwa slaves, ya kununua watu wanapelekwa nchi zingine. Sasa wakamrusha kwanza kwa shimo. Wakati kakiwa hapo wanafikiria, wakaona watu au wa slaves wanapita. Wakasema ni beta tumuuze. Sasa wakauza, wakachukua ile kanzu yake, wakaua mnyama, wakapaka damu, kwamba hii damu waende waonyeshe baba yake, mnyama mkali ametokea, amemuua Yusufu, ona hata vazi lake ndio hili limeletwa. Yusufu anaenda, baba yake wakaomboleza tu, maana wanajua mtoto ameshakufa. Kumbe Mungu ana mambo yake, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuwa pamoja. Sasa wakati ameenda, Biblia inasema kuna pointi mimi pale huwa najifunza kwamba njaa ikatokea ambayo haijawahi kutokea. Kwa nini njaa inatokea? Kwa nini? Hujawahi jiuliza kwa nini? Na wakati Yusufu akiwa, njaa hiyo haijawahi kutokea. Kwa nini? Kwa hivyo yule mbeba maono wakati yupo, kuna mambo ameyazuia. Bwana Yesu asifiwe. Umezuia mambo mengi. Yawezekana wewe ndio mbeba maono kwa familia yenu. Kuna vitu unaweza kuvipitia, lakini pamoja na vita, Biblia inatuambia leo katika somo letu kwamba usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakae vikao, yawezekana wewe ndio mdogo, nikakwambia ndio mwana ndio mke, kwani ndio tunatuambia wa familia, acha waseme, maono ulio nayo lazima Bwana Ona umri ulio nao. Sema mbona huyu kijana ndio mdogo, kwani yeye ndio anataka atuongoze? Wewe ni mbeba maono bwana. Elewa. Elewa position yako. Na wakati unabeba maono, mbeba maono hupitia mambo mengi ya kumvunja moyo, lakini wewe songa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ufanye kitu kidogo, nikakwambia harusi labda ameenda ni ndago nikamusumacha. Kwa sababu gani? Ya kile umebeba. Wanachotaka ni kwamba wavunje moyo wako, ukate tamaa, urudi nyuma, usifocus kutafuta. Lakini mimi nataka nikutie moyo kwa jina la Yesu kwamba songa mbele, Bwana yu pamoja na wewe. Haleluya. Ndio haya mambo ambayo anamwambia kwamba eti nyinyi msiogope. Jamani, nafikiri unapata kitu kwa somo hili. Haleluya. Jina somo ni kwamba tusiogope, usiogope. Japo mambo mengi yanaweza kuja ya kuvunja moyo. Mambo ya Pili wa Nyakati, Second Chronicles, Mambo ya Pili wa Nyakati 20:15. Jamani, mimi nasikia somo linalibariki. Kama wewe halikubariki, subiri tu nitakuwa namalizia, asante. Lakini mimi najua kama unalipata litakusaidia. Do not fear ndo somo letu la leo. Mambo ya Pili wa Nyakati, hiyo watu hata hawajafika pale. Mambo kana mambo ya Nyapili yo pastor here. Mambo ya Pili wa Nyakati 20 mstari wa 15. 20:15. Inasema hivi: akasema, sikieni Yuda wote ninyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, asante, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili. Kwa vita, inasema hili, kwani vita si vyenu bali ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Wakati mwingine jeshi ni watu walio wengi. Watu wengine wanaweza kuwa wengi, watakuwa against na wewe. Mpaka unasema tafanyaje? Tafanyaje? Watu wamekuwa wengi kinyume na mimi, jeshi limesimama kinyume na mimi, tafanyaje? Lakini usiogope ule wingi, usiogope ule ukubwa. Bwana asifiwe. Usiogope, simama, utashinda. Hata mpaka wengine, hata wakati mwingine unaitwa interview, unaenda kwa interview, unapata watu wamekuja wengi. Sasa unaanza kuhofu, ama ni kazi tunaenda kuomba, tunapata watu wako wengi, unaanza nitafanyaje kweli jamani, nitafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, wakilisha Mungu. Jamaa moja siku moja akaitwa interview. Alipoitwa interview akakutana watu wamekuja wengi. Siku ya interview, wale ambao mnajua, unapata watu wamevaa kweli kweli, tai, suti, kila kitu. Saa zingine wewe unakatisha ati hauna suti, mnakutana na watu kama nini kinakuja, wewe wataniona kweli mimi. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine kiatu umekanyaga, unajua watu wa shida imeisha soli kiatu. Wakati una uwezo, hakuna siku kiatu kitainama, hakuna. Sijui kama umeshawahi fanya experience. Jiulize miaka ya nyuma, mbona ulikuwa unatembea viatu mpaka soli mpaka kinalala hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Leo hauna. Kwa nini?
Vinajua hauna, utanunua kingine kikileta shida utakiacha. Sasa kinavumilia tu, kiko sawa. Sisi ni kuinaisha mtu, unaenda unachukua ndara unaongezea hapo support, ama unachonga mti inaongezwa hapo ili kurudisha vizuri. Kwa nini leo? Ama ni miguu ilibadilika? Najua sasa mnakutana na watu, wewe mwenye shida, viatu mpaka vimelala, hata ndara leo siku hizi sioni zikitoboka. Kitambo unakanyaga mpaka inatoboka, unaenda unatafuta ndara nyingine ambayo iko sawa sawa, unaongeza pale kwa kisigino pale, unaongeza kuisupport kidogo, maana huku mbele haijaisha. Unaona shida ilivyo, inaisha huku nyuma, huku mbele bado ni sawa. Sasa unatafuta ndara. Kuna watu wanafanya hivyo leo siku hizi. Wako. Joyce anasema wako. Jamani, tulipita mapito, watu hapa wako sawa. Leo sisi hata inafika wakati wa kwenda kulala, watu wengine wanasema ako bedroom, wao wanalala bedroom. Sisi bedroom yetu unaona kwa ng'ombe, kwa kondoo penye wanalala hapo kando ndio umekata kachumba. Sasa kondoo anakojoa, unasikia. Ukikutana na mtu mnapitana, anasikia harufu ya jamani, hakuna manukato, ni mavi. Jamani, ni kweli, ni kweli. Unalala kwa ngozi, yule mtu ambaye ametengeneza hiyo ngozi kama hakuivuruta vizuri, unaamuka imekuweka alama kweli, unafikiri mtu amekupiga kofi, lakini ulikuwa. Sasa unakutana na watu kama hao ambao wao wako sawa. Sasa roho ya hofu inakujia. Sasa jamaa akaitwa interview, akakutana na watu wakamwambia, akaona watu wamevaa vizuri vizuri, yeye ndo akajikuta ile wazungu wanasema odd one out. Vile alivaa, vile amechomekea. Sasa akajua hapa hakuna chochote. Sasa kilichomsaidia asubuhi kabla hajatoka, aliomba Mungu, akamwambia Mungu, najua unaenda kutukutanisha leo ni interview, najua tutakutana na watu wengi, lakini neno lako Mungu linasema, tena akaquote kifungu katika andiko linasema, akaquote kifungu akasema, usiogope, eti tusiogope, wewe utakuwa pamoja nasi. Mungu, najua neno lako ni kweli na ni amina. Kwa hivyo ninapoenda Mungu, mimi sitaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakafika kwa interview. Kabla interview ianze, wakasimama. Akamwambia yule mtu wa interview, akawaambia ninaomba tusimame. Akawaambia simama. Nani anaweza kutuombea? Jamaa yule ambaye alikuwa anaogopa kwenda interview akajitokeza akasema mimi nawaombea. Akaitwa pale mbele. Jamaa akapiga maombi akaomba. Sasa ile panel ambayo imekuja kufanya interview, waliposikia jamaa vile anaomba, wakasikia kitu ndani yake, wakasema huyu mtu ana hofu ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama kazi ambayo tunayo, huyu ndo anapasa apate hii nafasi. Sasa walipomaliza interview, wamepeleka makaratasi yao. Alipoomba akamuuliza, wewe unaitwa nani? Kumbe ulipomuuliza yeye hakujua, akasema jina lake, wakanote down. Sasa wakafanya interview, wakaenda.
Yeye akijua hataitwa interview imeisha, afanye nini? Amen. Sasa wale watu walipo note chini na wakaenda kuona zile papers zake, wakapata jina lile, wakajua huyu mtu si ndio yule alituombea, huyu ni baadhi ya watu ambao tutawapa kazi. Sasa akapata simu, anapigiwa waliambiwa baada ya wiki mtafahamishwa kupitia kwa ujumbe ama kwa email. Jamaa yeye hana email, ni simu ya mulika mwizi. Yeye ni ujumbe alikutana nao kwamba tunafurahia wewe ni mmoja wa wale ambao wamechukuliwa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Jamaa akachukuliwa kazi hivyo hivyo. Kumbe jamaa katika familia yao ndio Mungu alikuwa ameweka kama mbeba maono. Na Mungu hawezi acha familia zote, lazima aweke mtu wa kusimama nayo. Sasa jamaa akaenda, wakaitwa training, wakaenda wafundishwe jinsi watakavyoweza kusimamia kazi, jinsi watafanya kazi katika ofisi, katika kampuni ambayo wameitwa. Jamaa akafanya training akamaliza, akapewa kazi, akaanza kufanya kazi. Sasa katika kufanya kazi alikuwa ngazi ya chini. Unajua, ndio maana wakati mwingine tumepewa kazi, watu wengine wanataka apewe kazi aanzie juu. Hata kama utapewa kwa kufyagia, fyagia kwa uaminifu, Mungu atasimama, atakutoa hapo, atakusogeza juu. Haleluya! Watu wanaanzianga hivyo. Wakati mmoja jamaa anatumwa, anaambiwa kimbia kwa choo, nenda usafishe pale choo. Naona mhuduma, unajua kumbe wanakapima waone. Unajua unapokuwa katika kazi unaambiwa nenda chooni pale ufyagie, si kwamba hiyo ni section yako, kuna kitu watu hao wanataka kuona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jamaa kanatumwa kwa choo, kanaenda kanafyagia, baada ya kimaliza kanarudi kwa kazi yake. Ikafika wakati wa watu kutaka kupewa promotion. Jamaa uone penye ameanzia, wakasema mtu ambaye amekuwa mtiifu katika kampuni hii, amecooperate kila kazi anayopewa ni fulani. Na ni nani yule fulani? Yule alienda akiwa na hali ngumu, akainuliwa akawa manager wa ile kampuni. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakashinda kuelewa. Kwa hivyo Mungu wakati unapoenda popote usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Mimi siku moja tumeitwa wakati ule wa recruitment. Nilikuwa nataka sana niwe askari. Na nafikiri huwa nawaambia ndoto yangu ilikuwa niwe askari. Maana nilijua nikiwa askari nitasaidia familia yetu. Siku moja tumeenda na ni kilichosababisha tena na mimi nipate nafasi, walisema nani anaweza kutuombea? Unajua wakati kitu kinasema usisubiri, ingilia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kimbelembele wakati ingine ni nzuri sana. Hata juzi tumeitwa meeting ya ma principals wa secondary, ma head teachers wa ma primary, tulikuwa Uriri. Nafikiri John X ulinipigia hodi nikiwa hapo, nilikuwa nasubiri watu fulani. Tukaenda na mimi nikaona naenda kukutana na wakubwa bwana, lazima na mimi nikapiga kasuti kangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo wananiuliza, sir, which school are you? Kama nitawaambia tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikafika sasa nani anaweza kutuombea? Ma principal, ma head teacher wote kimya, nikasema mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nikapewa mic. Nikaomba Nikaomba nikamwambia amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwenye hako amejua Marasian akafanya nini? Akanijua. Haleluya. Kwa hivyo wakati chance ipo, chomoka, tumie hiyo nafasi. Haleluya. Sasa ninaenda kumaliza, ninakuta tulikuwa na Boniface, hata ukimuuliza Bwana Matinde mume wa, tukakutana na mwalimu mmoja amekuja na suti kama yangu na shati kama yangu, nikamuuliza wewe uliniiga? Akasema ama ni wewe uliniiga. Which school are you, sir? Na mtebi bwana ni gamge njenga mbi school nyanage manyere. Mtebi kasubiri tu, acha kwanza tumalize, nitafanya nini? Yesu niko kama hata tena sukuli he. Haleluya. So, sasa tulipokuwa tumeenda recruitment ilikuwa ni ya NYS. Wakasema nani anaweza kutuombea? Tulikuwa kwa kiwanja stadium Kehancha. Wakati huo tulikuwa tunaenda kule. Sasa watu wote wametulia, nikasema mimi kimbelembele, nikasema mimi nitaombea. Nisema mara si anaana kimbelembele. Kumbe kimbelembele kitakusaidia siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Nikaomba. Nilipoomba wakasema wewe tunakuchukua. Sasa mimi baada ya physical fitness zote nikijua nitaenda, nikaenda nikawekwa kwa kiwanja pale kusubiri. Baada nimepita vipimo nini, sasa ninaambiwa mimi ninaenda, nikaanza kupiga sasa ni NYS, lakini naanza kupiga hesabu vile nitajenga kwetu. Sasa mambo imefanya nini? Yamebadilika. Nikaona kazi hii tayari nimeipata. Sasa ikafika tunaomba kila mmoja certificate yake nilikuwa nayo, wapi ID? Kumbe mimi nilikuwa na waiting card. Wakaniambia pole, next time tukirudi tutaenda na wewe. Nikaona ndoto yangu sasa tena. Lakini siku hiyo kama ningekuwa na ID, wale watu wote waliochukuliwa wakati ule ndio kina Kizito yule jirani yako Jonex, kina Nchama wale kutoka Romasanda, wale watu wote waliochukuliwa NYS wakati ule wote walikuwa converted, wakapewa kazi kwa idara jeshi, wengine polisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikikutana na wao nasema hata mimi ningekuwa askari, lakini kumbe Mungu alikuwa anajua kazi ambayo nitaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukienda popote wewe kuwa kimbelembele kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Si mbaya kwa kuomba, jitokeze. Unaona kama huyu jamaa akapata kazi kwa watu wengi kwa sababu ya kusimama kuombea watu waliokuwa wameenda interview. Ninaendelea tu kwa sababu ya muda, naenda kumaliza. Nafundisha tu kwamba usiogope. Tulisoma tuone Isaya 41. Isaya 41 mstari wa 10. Isaya 41:10. Umefika pale? Ninasemaje? Nataka kumaliza kwa sababu tuko na meza.
Isaya 41 mstari wa 10.
Mstari wa 10 nasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya tunaambiwa sisi ambao tumemwamini Mungu kwamba tusiogope. Kuna situation ambayo inaweza ukafika, unaweza ukaipitia ambayo kufanya hatuogope, lakini usiogope, Mungu wetu atakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na usifadhaike. Takuwa tuna neno la mwisho la kumalizia, baadaye tutaenda kuomba.
Joel. Tuone hiyo ya Isaya, soma 43 1 to 2, 43 Isaya. Na kama unaandika nitakuongezea vifungu ambavyo utaenda ujisomee. Isaya 43 1 to 2.
Isaya 43 mstari wa kwanza inasema, lakini sasa Bwana aliye kuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitagadharikisha. Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuguza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Isaya 43 kwamba upitapo katika maji hayatakugharikisha. Upitapo katika mto hautakugharikisha. Mungu atasema upitapo katika moto. Moto ni mambo ambayo unaweza ukayapita ya kukuvunja moyo. Kwa hivyo songa mbele, usiogope na endelea tu kumtumaini Mungu, yeye atazidi kututetea.